Yes, tunaangalia namna gani tunaweza tukawapenda wake zetu au marafiki zetu wa kike. Hii ni series nzuri kwa sababu itakusaidia katika kuboresha mahusiano yako na mke wako au rafiki yako wa kike wa karibu. Sasa labda nianze kwa kusema kwamba kabla ya kuendelea zaidi, ningependa nikufahamishe kitu kimoja kwamba ipo tofauti kubwa sana kati ya sisi wanaume na wanawake. Mungu ametuumba kweli kwa udongo, wote tuna miili sometimes ambayo inaonekana inafanana, lakini ukweli halisi ni kwamba sisi ni tuko tofauti sana. Wanawake na wanaume tuna utofauti mkubwa sana. Sasa leo nataka nizungumzie kwenye eneo la hisia, kwamba namna ya kwanza ya kuwapenda wake zetu au kuwathamini, kuwaonyesha kwamba tunawapenda watu wetu wa karibu jinsia ya kike ni kuwaheshimu kihisia. Kuwaheshimu kihisia. Wanawake ni viumbe ambao wako driven, wanaendeshwa sana na hisia kuliko sisi wanaume. Sisi wanaume tunaendeshwa sana na akili kuliko hisia, lakini mwanamke anaendeshwa sana na hisia. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kumuonyesha kwamba unampenda mwanamke au mke wako ni kutokuchukulia kimazoea masuala ya hisia kwake. Mwanamke anapenda sana ufahamu anapitia changamoto gani katika maisha, anapenda umsikilize. Wakati mwingine vitu anavyoviongea vinaweza vikawa ni kwetu sisi wanaume ni kama vya kitoto. Kwa mfano, kwetu sisi wanaume tuko driven sana, tunaendeshwa sana na vitu kama maono, namna ya kupata pesa, fursa, namna ya kufika kule tunakotaka kufika. Lakini wakati mwingine tunaona kama tunapoteza muda wetu kusikiliza vitu kama unajua bwana, mimi napenda kula kitu fulani. Yaani kuna mambo ya kawaida kawaida sana ambayo ndo yanawafanya wasichana wahisi wamependwa, wamesikilizwa. Kwa hivyo wewe kama baba au wewe kama mme au kama kijana ambaye una mchumba wako, lazima tujifunze kuwasikiliza. Tutumie muda mwingi sana kuwasikiliza kuliko kuongea sisi. Tunaweza sisi tutumie muda, sisi tunatakiwa kufacilitate, kuchochea mazungumzo, kutoa vitu vilivyo, kwa sababu kuna msemo wa kizungu unasema women's love to be explored. Wanawake wanapenda kuchunguzwa, their likes, their dislikes, wanapenda nini. Yes. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo tunaweza tukawapenda, kuwaonyesha kwamba tunawapenda ni kutumia muda mwingi kuwasikiliza na sio kujaribu kutatua matatizo yao. Wakati mwingine watakapokuwa wanatueleza vitu, tunakimbilia kusema fanya hivi, fanya hivi. Pengine labda anakuambia mke wako, unajua bwana, mimi pale ofisini mtu akiniambia kitu fulani najisikia kumpiga. Sasa wewe kama mwanaume usikimbilie tu kumwambia hapana bwana, unatakiwa ufanye moja mbili tatu. Hapana. Unatakiwa kuchochea aendelee kutamka, aendelee kuongea na kuongea. Usiwe Mr. Fix, usijifanye wewe ni mtu unajua sana. Na wasichana wengi sio kwamba hawana suluhisho la matatizo yao. Suluhisho la matatizo yao wanayo, lakini wanataka tu ujue kitu gani wanapitia. Kwa hiyo we should honor them emotionally. Tunapaswa kuwaheshimu au kuziheshimu sana hisia zao, na kujua kwamba tunavyozungumza na wanaume ni tofauti na tunavyozungumza na wanawake. Na kutakia siku njema na natumaini tutaendelea kujifunza mengi zaidi na zaidi na zaidi. Siku njema kwako.